Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi na Hamisa Mobetto pamoja na Wema Sepetu. Hamisa Mobetto bwana ameweza kufanya interview na kuwa ameulizwa kuhusiana na ile issue ambayo iliweza kutokea kipindi cha nyuma kwamba yeye pamoja na Wema Sepetu inavyoonekana ni hawaelewani, na yoyote ni kuhusiana na issue ya followers. Wema Sepetu baada ya kuhit ile 10 million followers aliweza kuandika ujumbe wake kwamba yeye bwana ni mtu ambaye followers wake wanakujaga automatically pasipo kutumia nguvu wala kiki mitandaoni. So watu wakasema kwamba inawezekana Wema Sepetu anamsema Hamisa Mobetto kwamba yeye bwana Hamisa anatumiaga nguvu nyingi sana, makiki pamoja na attention zozote anazitengeneza ili mradi tu kuweza kupata followers, kitu ambacho kilimfanya Hamisa Mobetto watu wakasema amemind na nini amechukia. Ndio maana hata Hamisa Mobetto pia akaweza kusema kwenye akaunti yake Instagram kwamba mama alinifunza kutojibizana na watu mitandaoni. Kwamba mama alinifunza kutojibizana na watu, mimi nafanya vitu vyangu, sijui ni matokeo tu ndo anakuja kuonekana. Yani kuna vitu fulani hivi ambavyo aliviongea kwa namna moja nyingine, watu wakasema kwamba ni jibu pia kwa Wema Sepetu kwamba bwana yeye si mtu wa maneno maneno, bali ni mtu wa vitendo. Kwa hiyo Wema Sepetu yeye akalie tu kuongeaongea, lakini Hamisa Mobetto yeye anafanya vitendo. Na kuweza pia kusema sasa hapa amefanya interview, amesema kwamba yeye followers wake siku zote hajawahi kutumia kiki wala attention kama watu wanavyodhani, na kuhusu pia yeye na Wema Sepetu wako shwari, wako safi na kila siku waga wanaongea, hawana beef lolote. Lakini pia anasema kwamba yeye followers wake wapo pale ni kwa ajili ya biashara, kwamba bwana yeye anapata wale followers na anatumia followers wake kupata pesa na sio kufanya mambo mengine. So hapa Mange Kimambi bwana akaweza kupindisha story na kusema ni kweli kabisa Hamisa Mobetto, we followers wako ni kwa sababu ya biashara, sio wale wengine kazi yao followers wao ni kuposti machibaba chibaba na chimama chimama. Unaona bwana. Sasa hapa Mange Kimambi amekuja na kuchukua hiyo interview na kusema kwamba jibu la Hamisa Mobetto kuhusu followers wake yeye pamoja na Wema Sepetu. Hamisa, umependeza kweli, ila kwenye hiyo miwani usivae tena, umekuwa kama Govinda. And by the way, umeongea ukweli kwenye akili, mwenye akili atakuwa amekuelewa. Endelea kutumia akaunti yako kwa faida na sio kuposti bure kina Chibaba. Hamisa Mobetto na Wema Sepetu mnaongea sawa, lakini ukweli ni kwamba mnachekiana kichina, yani mnaongea lakini ni kinafiki. Hayo ni majibu ya Mange Kimambi. Anasema ni kweli Hamisa Mobetto pamoja na Wema Sepetu wanaongea lakini ni kinafiki, yani hakuna mtu ambaye anaongea mwenzake for real, yani wote ni kinafiki nafiki, wananafikiana. Mange Kimambi, kwa nini ukatae kwamba wenzako hawaongei ile for real, wanaongea kwa kinafiki, wananafikiana? Sijui, lakini kwa sababu wote wewe unawafahamu na Mange Kimambi anadai kwamba yeye ni rafiki sana wa Hamisa na Hamisa aga na wanaambizana mambo mengi sana na Wema Sepetu. Kwa hiyo inawezekana kweli wakawa labda wanafahamiana kwamba bwana Hamisa na Wema Sepetu wanaongea kinafiki. Huyu hapa akaja akasema kwamba kweli kabisa, yana amekuwa kama Govinda kwa sababu kwamba miwani kama nani. Huyu akaja akasema kwamba mashavu yake sasa jamani, kwa sababu kwamba kusema ukweli hiyo miwani asivae tena. Umemfanya aonekane mbaya. Naunga mkono kauli yako Mange Kimambi. Huyu akaja akasema du jamani, eti miwani kama Govinda, kwa sababu kwamba sauti inatosha, hayuko kwenye mitandao kwa ajili ya mambo ya kipumbavu. Huyu yupo kwa ajili ya kutengeneza pesa. Uongo ni mbaya. Ukipita kwenye peji yake bango linajitosheleza. Ukiwa ni mfanyabiashara basi lazima uwe na akili ya biashara. Mwiko kuendekeza bifu chwala, mtu yeye kutwa kukunanga halafu mwenyewe ndio kwamba mtu yeye kutwa kukunanga halafu mwenyewe ndio anakubabaikia. Anasema kwamba height of maturity. So huyu hapa anasema Hamisa Mobetto bwana, akili yake sasa hivi si ile kama ya watu wengine walivyo. Hamisa Mobetto sasa hivi Kidogo akili yake imeshapevuka. Anasema kwamba hata ukipita kwenye akaunti yake ile bio tu inajieleza kwamba akaunti ile iko pale kwa ajili ya biashara. Naona bwana, na followers zake pia Hamisa Mobetto anakwambia hata sipoposti wiki 2 wataongezeka tu, lakini pia wale waliomfollow wanaanza kumuuliza, "Hamisa Mobetto uko wapi mama, mbona uposti?" Kwa hiyo maana yake watu wanampenda Hamisa, na anasema kwamba yeye followers wake kuja ni kwa sababu wanapenda content ambazo Hamisa anazicreate, wanapenda kile kitu ambacho Hamisa pia anakifanya, pia wanapenda hustling za Hamisa Mobetto. Ndio maana watu wengi wanamfollow. Pia anadai kwamba followers wake ni watu ambao wanamjua Hamisa Mobetto, kwamba yeye si mtu wa kutumia kiki kutafuta followers, kwa sababu atoka ana followers 100 mpaka leo kafikisha followers milioni 10. Anasema kwamba hajawahi kutumia kiki, followers wake wanaelewa. Yakaja akasema kwa hiyo nataka kuwagombanisha sio? Yakaja akasema kwamba ila Wema Sepetu ana sura sema dash. Yakaja akasema kapendeza kwa kweli, kwa sababu kwamba kusema ukweli huyu dada au basi asiyeumba haumbui. Yakaja akasema kwamba miwani kama swimming pool vile. Yakaja akasema kwamba Hamisa anajifanya extra mpaka anafuja. Yakaja akasema kwamba ila Hamisa ni mbaya jamani. Haya bwana, yakaja akasema kwamba umeona kwa sababu kwamba wewe muongo tu, kwa ubaya gani sasa Hamisa Mobetto anao? Kwa sababu kwamba unachoyo wewe, muongo mkubwa, we mwenyewe ni mbaya, alafu namsema mtoto wa mwanamke mwenziwe eti ni mbaya eh. Haya bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu ambao wameanza kujishambulia hapo kuhusiana na sura ya Hamisa Mobetto.